Good that I may come here at such like a time. Praise the Lord. Ni tunuku kubwa sana ambaye nashukuru Bwana kwamba si kawaida na si rahisi. Tuwapigie makofi tena tukiwashukuru kwa kile kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na kutusababisha pia tupate maombi.
Hallelujah. Hallelujah.
Wametuombesha, imebidi pia sisi tuombe hii mwezi na nyinyi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ya, niko hapa na mke wangu, simniruhusu tu atusalimie kwa sababu asiseme kulienda aje. Haleluya. You can take your seats. Thank you so much as she greets us.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Trufena Were, Word of Faith, mbarikiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Niko na kijana yangu hapo pia ni pastor, wacha amke pia wave. Ndio huyo, haleluya, anaitwa Pastor Amos. Tunashukuru Bwana. Bwana asifiwe sana. So nataka kushukuru Mungu kwa hii tunuku. Thank you, Apostle, for that privilege and for the honor you have given us. We know the Lord is going to do something. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru pia kukuja kwa maombi na kutia watumishi wa Mungu moyo. Unajua wahubiri tukiita maombi na tuone wapendwa wamekuja, wanatutia moyo. Bwana asifiwe sana. So thank you for standing with the servants of the Lord in this house, and I know the Lord is going to bless us. Praise the Lord. Because of our time, let's go to the book of Zechariah chapter 1, verse number 18. There are things the man of God has been speaking here, and yesterday nilitaka nipate flow so that nijue naanzia wapi. Bwana asifiwe. Yeah, Zechariah chapter number 1, verse 18 to verse number 21. Hapa tumeona kuna wasomaji na kuna mahali pa kusoma, so mnaruhusiwa.
Then lifted I up my eyes and saw, and behold, four horns.
Continue up to 21.
And I said unto the angel that talked with me, What be these? And he answered me, These are the horns which have scattered Judah, Israel, and Jerusalem. Then said I, 20.
20.
And the Lord shewed me four carpenters. Then said I, What come these to do? And he spake, saying,
These are the horns which have scattered Judah.
Man did lift up his head, but these are to cast out the horns of the Gentiles, which lifted up their horn over the land of Judah to scatter it.
Hallelujah. May the Lord bless his word.
Amen.
Yeah, I want to speak about breaking the horns that scatters. Kuvunja zile pembe ambazo zinatawanya. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Ya, katika hiyo story tunaijua.
Amen.
Kuna mambo ambayo ilikuwa inaendelea mahali pale, na kwamba kulikuwa na pembe nne ambazo unajua sasa ikisema pembe nne inamaanisha ilikuwa imechukua mji mzima, all corners, four corners za mji. Pembe nne zilikuwa zimesimama na zimeamua kwamba hakuna kitu kitaendelea mahali pale. Mtu yoyote atainuka kuendelea mbele, zinampiga chini, zinamsambaratisha. Bwana asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba akaleta wafua vyuma wanne, the four carpenters dealing with the four horns that were scattering the land of Judah.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
So today we are here.
Amen.
We want to deal with the horns that have been scattering our lives. The man of God started by last week and yesterday about the things that are attacking our lives, Vitu ambavyo vinashambulia maisha yetu, na akatoa vipengele fulani pale, offense, poverty, gossip, hivyo vitu zote ambazo zinaharibu na zinashambulia maisha yetu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hizo pia tunaweza ziingiza ndani, zinaweza kuwa one of the horns that have been scattering our lives.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord.
Amen. Amen.
So horns that scatters, they hinder the progress of people and areas. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anywhere the horns they arise, when they scatter, they will hinder the progress. Itazuia kuendelea kwa watu na pia kuendelea kwa area. Hiyo area itakuwa inang'ang'ana, maroho zitaifinyilia, maroho zitaitesa, kwa sababu kuna pembe ambazo zinatawanya maisha ya watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Praise the name of the Lord.
Amen.
Now, sources of these horns that scatters.
Amen.
Tunataka tuangalie, unajua sasa hapo ambako ukwe mwalimu, hii ni dini ya ualimu. Bwana asifiwe sana. So mpaka tuwapee points. Apostle asema ujikaze mpaka watu waandike kitu. Na nitajikaza hata kama mimi ni prophet. Hallelujah. Somebody say amen. So sources of these horns that scatters. Chanzo cha hizi pembe ambazo zinafanya nini? Zinatawanya maisha ya watu. Number one, your competitors. Somebody say amen. Praise the name of the Lord.
Amen.
Your competitors will throw horns to scatter you if you are not very keen.
Amen.
Somebody say amen. Kuna watu pengine mko katika ulingo mmoja ama katika field moja, inaweza kuwa ya biashara, inaweza kuwa ya mradi fulani, hata ya kihuduma, ya kijamii.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anybody ambaye anataka kukaa kama your competitor ata throw the horns that scatters. Bwana asifiwe sana. Ataamua kutupa pembe ambazo zijaribu kukutawanya ili usiende mahali amefikia, usifike viwango ambavyo amefikia. Bwana asifiwe sana. So you need to discover your competitor. Ni vizuri sana uelewe mtu gani huyu ambaye tunapishana, ama mtu gani ambaye anapishana na mimi, hata kama najua ama sijui. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somebody say amen. Say in the name of Jesus, every competitor that is throwing the horns that are scattering my life, may they be destroyed in the name of Jesus.
In the name of Jesus, every competitor, the horns are scattering my life. In the name.
Mko na imani kweli? Bwana asifiwe sana. So pembe zote ambazo zimetoka kwa watu ambao ni competitors, zitawanyishwe katika jina la Yesu, zivunjike katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Somebody say amen. May the Lord begin to reveal to you your competitors.
Amen.
Watu ambao wanajifanya mnasonga hivi, kumbe ni your competitors.
Amen.
Hiyo biashara wanakuja wanaulizia, kumbe ni competitors, alafu wanajaribu kurusha pembe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo zinavunjika katika jina la Yesu.
Oh yes.
Amen.
Tunasema hizo pembe zinavunjika in the
Amen.
Amen.
name of Jesus.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So strongholds of the land, they throw the horns of scattering. Hallelujah. Popote ambapo ulipo, tunataka kutangaza kama kuna strong man, kama kuna stronghold ambayo inakurushia pembe, ukianza biashara hazisongi, tukifanya huduma tunang'ang'ana, ukianza mradi unakaukiwa, hiyo tunatangaza kwamba zote zivunjike katika jina la Yesu.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Asema amina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
May your environment be delivered.
Oh yes.
Wacha mazingira yako kama ina maroho, ina ma stronghold, tunatangaza leo kwamba hizo mangome zinavunjika katika jina la Yesu.
Katika
Amen.
Kitu ambayo imekuwa kichwa ngumu, sumbufu mahali pale, unaishi katika maeneo, apostle ametuongoza kwamba kuna umaskini, kuna malaana, kuna disappointment zimejaa mahali pale, kuna stagnation. Hizo zote tunatangaza zivunjike katika jina la Yesu.
Amen.
Somebody say amen.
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 So every stronghold ivunjike, sema amina.
Amina.
Amen.
Sema kila ngome
Kila ngome
Kila ngome
ambayo inaachilia pembe
ambayo
ambayo
za kutawanya mazingira yangu,
inaachilia pembe za kutawala mazingira yangu
inatawala
ninaivunja katika jina la Yesu.
funga katika jina
ninaivunja katika jina la Yesu.
Sema inavunjika kwa jina la Yesu.
la Yesu.
Inavunjika katika jina la Yesu.
Inavunjika kwa jina la Yesu.
Ndio ufunguliwe ukuwe huru.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Are you getting something?
Yes.
Number three, source number three inaitwa people who prosper ahead of us. Watu ambao wanafanikiwa mbele yetu. Asema amen. Somebody say amen. Kuna watu ambao wanaenda mbele yetu kihuduma, hawataki tung'ang'ane tuwafikie mahali pale. Wanatuwekea boundary. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwamba hufai upite hii boundary. Hao wanafaa waende tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kibiashara, kijamii, kimradi, hizo vitu zote. People who have prospered ahead of us, they throw horns that scatter our lives. Bwana asifiwe sana.
Amen.
They resist us from overcoming them.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Lakini leo tunatangaza katika mlima huu wa Carmel, tumekuja kupata power, tumekuja kupata anointing.
Oh yes. Yes.
Hakuna mtu kutupimia, hakuna mtu kutuwekea mipaka, hakuna mtu kutuwekea viwango.
Amen.
Oh yes.
Yes.
Tunaenda kuvuka katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mtu ambaye anataka ati tusishike pesa mingi, mtu ambaye anataka ati biashara zetu ziendelee, mtu
Amen.
Oh yes.
ambaye hataki miradi zetu zinawiri, ametupimia viwango ati yeye ndio kusema kwa hiyo mji.
Yes. Oh. Amen.
Leo tunatangaza hizo maroho zinavunjika.
Oh.
Oh yes.
Amen.
Tunasema hizo maroho zinavunjika.
Amen.
Watu ambao wameenda mbele yetu wakatuwekea viwango, wakasema kwamba mtapita hii laini, hiyo laini tunaruka katika jina la Yesu.
Oh yes.
I prophesy over somebody.
Amen.
Oh yes.
Whoever drew a line for you, yoyote alikuchorea mipaka, yoyote
Oh yes.
Amen.
alikuchorea mstari kwamba hutaruka hiyo mstari, leo unaruka.
Amen. Oh.
Yes.
Amen.
Leo nasema unaruka.
Oh.
Yes.
Anything that was drawn to block you not to go beyond, I prophesy in the name of Jesus.
Amen. Yes.
May you jump over.
Oh yes.
Amen.
May you jump over.
Oh yes.
The Lord who opened the Red Sea and the Israelites, they passed through the other side.
Amen. Yes.
May that same Lord, hey, open your way.
Amen. Amen.
May he remove that boundary.
Amen.
Oh yes.
Yes.
Walikuchorea mipaka tunang'oa.
Yes.
Amen.
Walikuwekea fence tunaiangusha.
Amen.
Walikupimia territory tunatoa mipaka katika jina la Yesu.
Amen.
Somebody say amen.
Amen. Oh,
Amen.
So anyone who went ahead of you and he wants to limit your progress, today tunaruka.
amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes.
The man of God, tulikuwa tunaongea kwamba hapa mahali pakifurika tutaenda mbali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
We cannot have a church like this na ijakuwa filled na watu.
Yes. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Watu wote wachawi wa Kimilili ama watu mapriests ambao wako wicked
Yes.
Hey.
Yes.
walioenda mbele zetu wakasema hatutafika viwango fulani, wakapima mipaka.
Oh. Oh.
Hey.
Leo tunang'oa hiyo mipaka.
Oh.
No, katika jina la
Wow.
Tunasema inang'olewa.
Yesu. Oh yes.
Tunasema inang'olewa.
Wow.
Hiyo mipaka inasonga.
Inang'olewa.
Amen.
Inasonga.
Watashangaa Redeemers tumeenda mbele.
Tunaenda mbele.
Amen.
Watashangaa Redeemers tumeinuliwa.
Oh yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Man of God, we prophesy.
Yes.
Days are coming.
Yes.
Tunataka watu wanaingia na magari wakifuatana.
Oh yes.
Huyu anapaka, huyu anaingia.
Yes.
Huyu anapaka anatoka, huyu anaingia hapo.
Yes.
Yaani wakiingia huku kule nje magari imejaa. Kwa hiyo parking katika jina la Yesu.
Amen.
Somebody say amen. We cannot allow watu walioenda mbele watupimie mipaka.
Amen.
Amen.
Tunaruka wapendwa.
Yes.
Tunaruka wapendwa.
Tunaruka.
Hata kama wanaelewa ati mchanga, sisi tumekuja na Mungu.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
So people who prosper ahead of us, they throw horns that scatter us to resist us from overcoming them.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
May you go beyond.
Amen.
Amen.
I say, may you go beyond.
Amen.
Amen.
That business must go beyond.
Amen.
Your family must expand.
Amen.
Your project must expand. Your ministry must expand.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen. Amina.
Tunatabiria hata maushirika tunakutana nazo nyumbani hazitakuwa za watu watatu.
Yes. Uh-huh.
Tuko tunakuja.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Ulifikiria ulituwekea mipaka hapo nyuma, lakini Bwana ametusaidia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati pembe nne na zinashughulikwa na nani? Wafua vyuma wanne.
Wapendwa, hii wiki tumekuja kama the four carpenters.
Amen.
We want to deal with the four horns that have been destroying our lives. Somebody say amen.
Amen.
Na hawawezi resist. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Are we together?
Yes.
Now, how to overcome the horns that scatter? How to overcome these horns? Somebody read for us Genesis chapter 12. Genesis chapter 12, verse 1 to 3. How to overcome these horns. Mpaka tuzishinde. Wapendwa, mpaka tuzishinde. Hatuwezi kubali turaruriwe na hizi mapembe. Tumekuja on assignment. Is somebody there? Yes, somebody read.
Now the Lord had said unto Abram, Get thee out of thy country and from thy country and from thy father's house unto a land that I will shew thee.
And I will make of thee a great
nation, and I will bless thee, and make thy name great, and thou shalt be a blessing.
The last verse.
And bless them that bless thee, and curse him that curseth thee, and in thee shall all families of the earth be blessed.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
And we declare we will live and eat the goodness of the land.
Amen.
Tutakula mema ya nchi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So number one, how to overcome the horns that scatter. Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You need to separate yourself. Somebody say amen. You need to separate yourself. Somebody say amen.
Amen.
So Abraham had to separate himself from idols that were around him. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You need to separate yourself.
Amen.
Yes, you need to separate yourself. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And whenever God separates you, there is a price to pay, yes, but it is worth it. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
You may even lack food. Hallelujah.
Amen.
You may lack money. Even your family may starve. Bwana asifiwe sana.
Amen.
For the sake of your goodness. Somebody say amen.
Amen.
It is good. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So separation. Hallelujah.
Amen.
Now at one time when God wanted to deal with Korah and Dathan because of their disobedience, he tells Moses to separate himself from them because he was going to punish them. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes, Mungu anataka kuwa hawa jamaa wamekuwa tu disobedient nini nini, wameinua mambo pale. Bwana asifiwe sana. So wakati Mungu anataka kuwaadhibu, anaambia Musa, hebu jitenge kwanza, nataka kufanya kitu hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
May the Lord separate you from somewhere that is not good for you.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
And may the Lord also separate you from people who not add value into your life.
Amen.
Hiyo hamuna amen kubwa.
Amen.
Tunaanza kutangaza network zingine zikatike, network mpya zijengeke katika jina la Yesu. Receive a new network.
Amen.
May the Lord connect you to the right place. May the Lord connect you to the right network.
Amen.
Any network that is frustrating your life, we break it by fire. We destroy it in the name of Jesus.
Yes.
It will not stand in the name of Jesus.
Amen.
However much it pretends to be good, I stand here by the word of the Lord.
Oh, yes.
I decree in the name of Jesus, let it break by fire.
Amen. Oh, yes.
Let it be destroyed in the name of Jesus. May the Lord connect you to the right place.
Amen.
May the Lord connect you to the right people.
Oh, yes.
I call upon your destiny helpers wherever they are.
Oh, yes.
And they are stubborn.
Oh, yes.
They don't want to come to you. I provoke in the spiritual realm. Begin to meet them now.
Amen.
Begin to be connected to them. You know, we have some destiny helpers who are stubborn. Yaani akikuona, akikuangalia na kuhepa hepa.
Somebody say amen.
Amen.
Hao tunawachochea.
Yes.
Anza kuungana nao sasa. Wakusomeshe watoto shule, wainue hiyo biashara, wakusaidie upate nyumba, wakusaidie miradi yako iinuke, wakusaidie uendelee kibiashara, wasaidie watoto wako wafanikiwe katika jina la Yesu.
Oh, yes. Amen. Amen.
Somebody say amen.
Amen.
We are disconnecting and connecting to the right networks.
Amen.
As somebody say amen.
Amen.
So Moses was to be separated from Dathan and Korah because God was coming to do something bad. Bwana asifiwe sana.
Amen.
He was coming to punish them. Akasema, Musa mtumishi wangu, wewe ni mzuri, hauna hatia, toka hapa, nataka kushuka hapa na moto, nifanye kitu, sitaki uumie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Any environment utakuwa, alafu kumbe sio mzuri na wewe hauelewi, ambaye inataka kukosa usafe, uteseke, tunatangaza Mungu akurescue.
Oh yes.
Amen.
Tunatangaza Mungu akurescue kutoka kwa hiyo environment,
Oh yes.
Yes.
akuconnect mahali ambapo unastahili ukue katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So God here is telling you now to separate yourself from some people, from some things and some places.
Yes.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anything, even if it has come from your family bloodline and it is not good, may the Lord disconnect you.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
I say the man of God, Apostle, have been teaching us about offense, gossip, and all poverty and struggles. If those are family altars, kwamba kwetu watu wanakwazika tu haraka, wanakasirika tu bila sababu, wanarusharusha vitu bila sababu, wanaumia kwa umaskini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunatangaza separation.
Amen.
Tunakuwa separated from our family altars.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
From our family records ambazo ni mbaya. Somebody say amen.
Amen.
Zingine ni barrenness, zingine ni divorce zimejaa huko. Watu wanaoa wake wakienda, watu wakianza biashara zinaanguka, watu hakuna kuzaa, hakuna ndoa huko zinafanyika. Leo in the name of Jesus, we release Holy Ghost fire.
Oh yes. Oh yes.
May you be separated.
Oh yes.
It will not follow your children. It will not follow your generation. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Separate yourself.
Oh yes.
Jitenge kwa hiyo malaana. Jitenge kwa hiyo madhabahu ya ukoo.
Yes.
Jitenge kwa hiyo damu ambayo inakusumbua. Somebody say amen.
Amen.
I praise the name of the Lord.
Amina.
May it be your portion. May it be your portion.
Amen.
May you separate yourself from any family traditions, behaviors, sins of the family.
Amen.
Separate yourself.
Oh yes.
As somebody say amen.
Amen.
Then you will be able to break the horns that have been scattering your life.
Amen.
As somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you getting something?
Yes.
Unapata kitu.
Yes.
So separate yourself. Somebody say amen.
Amen.
Na baada ya kuseparate kwa watu, you also need to separate yourself from Lot. Sema amina.
Amen.
Lutu najua ni mtu kama wa jamii, ni kama nina ako karibu pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
This means wrong company. Somebody say amen.
Amen.
Yes, Abraham loved his nephew and they moved together. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But later on, you know what happens? Wafanyakazi wa Lutu wakagongana na wafanyakazi wa Abraham. Ikabidi hao watu wafanye nini? Waachane, watengane. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Now I want to give you some 2 or 3 things that happened after Abraham separated from Lot. Somebody say amen.
Amen.
Si nimejikaza? Naopea point.
Amen.
Si rahisi. Mimi ni nabii lakini leo mmeniweza. Nimejikaza. Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
So there are things that happened after Abraham and Lot, They parted. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Now, do you know the name Lot? Najua mnajua. It means a veil. Hallelujah.
Amen.
Mnajua veil? Ni kitu ambacho kama kifuniko mnaona kwa harusi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So it is a veil. Lot means a veil. So it means wakati Abrahamu ako na Lot, alikuwa amefunikwa, macho yake ilikuwa imefungwa, kuna vitu hapo anaona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So after separation number one, the eyes of Abraham were opened. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Because Lot had become a veil to the eyes of Abraham. He could not see far. Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I declare in the name of Jesus.
Oh, yes.
Anywhere or anybody you are going to separate as God has directed you. Kama alikuwa amekufunika macho, macho yako ifunguke sasa.
Amen.
Macho yako ifunguke.
Amen.
Hapa ndio Abrahamu anaambiwa, aya, angalia dunia yote ni yako, venye utaona umbali. Bwana asifiwe sana. Lakini wakiwa na Lutu, Abrahamu hakuwa ameambiwa hii maneno. Sasa kumbe huyu Lutu alikuwa kapasia kamefunga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunararua kila pasia.
Amen.
Tunararua kila pasia ambayo imetukatalia,
Amen.
Oh, yes.
ambayo imetufunika kwa sababu ya wrong network. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So after their parting, the vision of Abraham was restored. I prophesy to somebody here. Anywhere your vision had died because of bad network, because of wrong connection, may you be restored now.
Amen.
May your vision be restored.
Amen.
Ninasema vision yako irejeshwe sasa.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Mahali popote maono yako ilikuwa imefunikwa kwa sababu ya damu ya ukoo, malaana za ukoo, ming'ang'ano na umaskini na mateso, tunatangaza maono yako irejee.
Amen.
Mahali popote maono yako ilikuwa imekufa kwa sababu ya umaskini, haukuwa na uwezo wa kufanya vitu, ulikuwa umefungwa, funguliwa sasa.
Amen.
Tunasema funguliwa sasa.
Amen.
Maono yako irejee leo.
Amen.
Tunasema maono yako irejee katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number two, what happened after Abraham separated with the Lord? Bwana asifiwe sana.
Amen.
God restored his relationship with him. Bwana asifiwe sana. Mungu akarejesha sasa uhusiano wake na yeye. Wakati Abrahamu ako na Lot walikuwa tu hivyo hivyo uoni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati Lutu aliondoka, uhusiano wa Mungu ndio Mungu akaanza kumuonyesha vitu, akaanza kumfungulia macho, akaanza kumfungua, akaanza kuona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So bad connection, bad people can block your relationship with your God. Somebody say amen.
Amen.
Tunarejea kwa uhusiano wetu na Mungu.
Amen.
Ili Mungu aanze kunena na sisi.
Amen.
Atuonyeshe hatima yetu. Hatima yetu imefunikwa kwa sababu tuko connected vibaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
May it be your portion.
Amen.
I say may it be your portion.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So you need to separate yourself. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The third thing that happened, number three. Somebody say amen.
Amen.
Abraham separated himself from the mistake of his forefathers. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So ikabidi sasa Abraham venye ameachana, kuna miungu pengine na matabia zile ambazo wakina Lutu na nani walikuwa wamebeba za kifamilia. Bwana asifiwe sana. Alipotenganisha na yeye, Abrahamu akajitenganisha na mistakes za zenye zilikuwa zimefanyika na mababu wa mababu wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
We are going to rectify the mistakes that our forefathers did in the mighty name of Jesus.
Oh, yes.
Somebody say amen.
Amen.
You know, those days, hizo siku Abrahamu alikuwa pia mtu wa Wa kuhepahepa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati kwamba njaa iko kwao akakimbia. Haya, Isaka anakuja, ai pia yeye ati njaa anataka kukimbia. Bwana asifiwe sana. Mungu akamwambia nini?
Amen.
Usifuate zile mistakes zenye zilikuwa zinafanyika kule kwenu. Wewe kaa hapa nitakubariki. Na Biblia inasema nini?
Amen.
Alipanda wakati wa nini? Wa kiangazi mahali pao. Hallelujah.
Amen.
So anywhere we have been escaping, tunakataa. Kama hiyo ndio imekuwa mistake ya kwetu, kitu ikifanyika watu wanatoroka, watu wanapotea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanatoroka changamoto. Sisi hatutatoroka, tutadeal nayo, tutabarikiwa pale katika jina la Yesu.
Hey.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I praise the name of the Lord.
Amen. Amen.
We are not going to escape. Somebody say amen.
Amen.
I say we are not going to escape.
Amen.
Stay there. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatutatoroka hata church. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hatutatoroka church. Sema amina.
Amina.
Amen.
Tutakaa mahali pale, tukule wema wa Bwana
Mm. Oh yes.
Amen.
katika jina la Yesu. Somebody say hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Number 4 thing that you sasa wewe utajipanga. Bwana asifiwe sana. You need to separate from, hallelujah, like Abraham did. Separate yourself from anything that God has not called you to do. Bwana asifiwe sana. Jiondoe kwa chochote ambacho Mungu hajakuita ukifanye. Sema amina.
Amina.
Avoid areas, avoid things, avoid even people that God has not called you there. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Even though the areas they look good, if God has not called you there, avoid.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord. Somebody say amen.
Amen.
Wacha niseme ya mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya tano, mahali unastahili useparate.
Amen.
Hii ni point 1 ndio tumeanza ni separation. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko na siku mingi hii wiki. Hatuna haraka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
So number 5, separate yourself from the pollution and defilement from religious people. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Separate yourself from the pollution, yani ile kuchafua na kuharibu, and defilement from religious people.
Pollution.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
This means, na tunajua hapa nyinyi ni watakatifu mmebarikiwa. Bwana asifiwe sana. This means separate yourself from brethren who are fake in the church.
Amen. Mm.
Lakini hapa hawako.
Mm.
Bwana asifiwe sana. There are people they are fake.
Amen.
Mm.
Yes.
Somebody say amen. There
Amen.
Amen.
are people who are wicked.
Mm.
There are people who are pretenders.
Oh yes.
Yes.
There are people who are slanderers.
Mm.
Yes.
There are people who are full of pride.
Yes.
Yeah.
There are people who are selfish.
Yes.
There are people with strife.
Mm.
Somebody say amen.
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 Separate yourself.
Oh yes.
Yes.
Separate yourself.
Oh yes.
Amen.
Kuna watu ni wazushi, watu ni wabishi, watu ni wavitina, watu
Mm. Mm.
Yeah.
ni wa kujifanya,
Mm.
Yeah.
watu tu ni wagaidi. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Watu wanataka kucause mivurutano.
Amen. Mm.
Hao watu, separate yourself.
Oh yes.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Separate yourself and you will break every horn that have been tearing or yes, tearing your life.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So separation is godly.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
But division is demonic.
Mm.
So there is a difference between separation and division.
Mm.
Somebody say amen.
Amen.
Ukiona wandugu ama wadada wanaleta division, basi hiyo kaa mbali na wao.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Somebody say amen.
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 Hallelujah.
Amen.
If someone criticizes the servants of God, Bwana
Amen.
Mm.
asifiwe sana.
Mm.
He has ministered. Venye tumehudumu hivi na alikuwa anasema nini? Hata Bwana asifiwe sana.
Amen.
That is division. So separate yourself from such a person.
Amen.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Kuna watu kazi yao ni kucriticize tu.
Mm.
Ndio apostle amesema, naona tumeshika tusiongee kizungu, anasema na hata kizungu yenyewe aliongea gani?
Yeah. Yeah.
Somebody say hallelujah. So afadhali tukae kwa Kiswahili ili tusipate watu ambao ni criticizers.
Hallelujah. Mm. Mm.
Separate yourself kwa hao watu na utapona katika jina la Yesu.
Mm. Amen.
Somebody say amen.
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 May it be your portion.
Oh yes.
So this is number one point of how you can overcome the horns that scatters your life.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Stand up on your feet. Tuko na wiki mzima.
So hatuna haraka, tuko na siku kadhaa huko mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So just go before the Lord and refuse any horn that has been scattering your life.
Amen.
Deal with your competitors. Deal with the strong man. Deal with the people who have prospered ahead of you. Yeah, just go before the Lord. Ambia tu Bwana jambo la poshata liprokata la poshatapa ye liprokata la prokata.
Jina la Yesu.
Whatever has been tearing your life, whatever that has been tearing your marriage, whatever that has been tearing your children, your business, hey, let it be scattered, let it be destroyed.
In the name of Jesus. Oh, yes. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. We scatter every demonic horns.
Whatever that has harassed you, I declare, let it be harassed in the name of Jesus Christ.
We separate ourselves from every evil. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kataa, kataa hizo pembe, zivunje sasa, vunja hizo pembe, zibreak in the name of Jesus, zivunjike in the name of Jesus.
Oh, every loss in our lives, we cancel. Ninavunja kila maroho ambazo zinaturudisha nyuma.
Competitors hawana power, raprokata.
We refuse.
Strong man hana power. Watu walioenda mbele yetu kutupimia mipaka, leo tunavuka hiyo mipaka, tutahubiri mataifa. Yeah, Redeemers tutainuliwa viwango zingine katika.